Nataka nikupe za koromeo chap chap. E bana, hapa nilipo ni mwashuhudia wale vijana wale wawili waliofukuzwa kule. Kwa macho yangu nimewaona wamepeleka malalamiko BASATA, wamepeleka malalamiko, hawajatendewa haki. Kwa sasa hivi kinachoendelea, wapo BASATA. Niliwaambia hawajachana kwa amani, mkajua wameachana kwa amani. Kijana, fuata utaratibu kijana. Na najua siku hizi ukizidiwa tu unamtuma Kalima Story. Sasa akusaidii kitu kijana, ili ni lako limalize mwenyewe, usifanye dhuluma, kamaliza na BASATA.
Yes, bana, mapya yanaendelea kuibuka mara baada ya CHEED pamoja na KILLY kutimuliwa kwenye lebo ya Harmonize, lebo ambayo tunaifahamu kwa jina la Konde Music Worldwide, ambayo inalea vijana ambao wako na vipaji vikubwa sana. Ukimzungumzia mtu kama Ibra ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Ukimzungumzia Angela, she is so talented, lakini pia ukimzungumzia Scales ni moja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana kupitia lebo ya Konde Music Worldwide. Siku moja nyuma tulipata taarifa kwamba lebo hiyo imetangaza rasmi kuachana na wasanii wawili kati ya wasanii wote ambao walikuwa kwenye lebo hiyo, na wasanii ambao walitangazwa kuachana na lebo hiyo alikuwa ni CHEED pamoja na KILLY. Baada ya hapo mambo yakawa ni mengi sana, tukashuhudia vitu vingi sana ambavyo vimetokea, lakini kikubwa ilikuwa ni wito ambao ulitoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambao walimuita Harmonize kwa ajili ya kukaa chini kwa pamoja na kuzungumzia issue ya wasanii wake. Umeona eh? Sasa msanii huyu maarufu wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini, yani kwa lugha fupi ni kwamba wamekimbia. Umeona eh? Na hii ni baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wao KILLY na CHEED kwenye lebo yao. Tukio hilo limetokea mara baada ya ofisi za BASATA kupata malalamiko kutoka kwa wasanii hao wawili ambao waliandika barua official kwa ajili ya kuwaita Harmonize pamoja na management yake kwa ajili ya kulizungumzia swala la vijana hawa wawili ambao wametoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Na wito huu ulitumwa kwenye management ya Harmonize siku chache tu mara baada ya uongozi wa lebo hiyo ulipotangaza kuachana na wasanii hao kwa sababu ambazo kiukweli hata mimi nawe tukiulizana sasa hivi hazikuwekwa wazi. Umeona bwana? Lakini kutokana na hilo, wasanii waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao BASATA na kulitakiwa kikae kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo, na taarifa ambayo inaelezwa walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe, yani email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana siku ambayo walikubaliana wakae kikao, sio Harmonize wala meneja wake waliotokea katika kikao hicho ambacho kilipaswa kuanza saa 6 mchana. Yes, hata hivyo chanzo kimoja kiliambia Mwanza Digital kwamba sababu zilizotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kwenye kikao hicho ni kwamba hawana nafasi kwa kuwa wanasafiri kwenda Afrika ya Kusini ama South Africa kwa ajili ya kushoot, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kwenye kikao hicho kuanzia Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawakukubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kwenye kikao hicho wiki ijayo bila kukosa, kwa kile ambacho BASATA wamedai kwamba Harmonize pamoja na management yake wamelidharau baraza hilo. Umeona bwana. Mmoja wa wasemaji kupitia Baraza la Sanaa Tanzania alisema hivi, namnukuu, haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi. Meneja wa wasanii hao alijitambulisha kwa jina la Satsi Sembe alisema sababu ya wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao, ambapo alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa hivi. Sembe alisema kwa kuwa waliingia lebo ya Konde Music Worldwide kwa maandishi, basi hata kuondoka kwao basi wanapaswa kuondoka kwa maandishi ili kesho isije kutokea sintofahamu katika masuala ya kisheria. Na mnukuu kauli moja ambayo alisema hivi, huko mbeleni hatujui hili swala litafikia hapa, lakini kwa kuanza tumeanza na walezi wetu na wazazi wetu BASATA ambao katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka, lakini kama ikishindikana hatua hii tutaenda hata mahakamani ambako kote huku barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza Sembe.
Wakati akijaribu kudodosa kidogo na kutoa maelezo mafupi kuhusiana na hiki ambacho wao wanakidai kutoka kwa Harmonize. Umeona bwana. Sasa tumeona Harmonize sasa hivi amekuwa anaandamwa na masuala mengi sana. Mambo makubwa matatu ambayo yanamkabili Harmonize ni pamoja na kesi ambayo tulimuona Sara aliyewahi kuwa mke wake akienda mahakamani kwa ajili ya kudai talaka, lakini jambo la pili kubwa ni Mwijaku kutaka kumpeleka Harmonize mahakamani akidai kwamba anafanya ukatili wa kuwanyanyasa Kajala pamoja na Paula. Umeona bwana, yani maana yake anashiriki ngono na mama pamoja na mtoto wake. Umeona bwana. Sasa jambo la tatu ambalo limeibuka ambalo pia linamkabili huyu huyu Harmonize ni jambo la kina Killy pamoja na CHEED ambapo anatakiwa BASATA. Umeona eh? Sasa mambo haya matatu Harmonize inabidi aweke ratiba yake vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kila sehemu ambako amepokea wito anafika bila kukosa. Sehemu ya kwanza ni mahakamani ambako anatakiwa kwenda kutoa talaka kwa Sara, lakini sehemu ya pili pia ni ustawi wa jamii ambapo anatakiwa kwenda kujibu tuhuma ambazo zimeenda kuripotiwa na Mwijaku, na namba tatu anatakiwa afike BASATA kwa ajili ya kwenda kuzungumza issue ya kina Killy pamoja na CHEED. Mambo matatu makubwa sana ambayo pengine Harmonize asipoangalia yanaweza akamtoa kwenye ramani kidogo kwenye reli ya muziki wa Tanzania. Yes, unadhani ni jambo gani ambalo unaliona pengine Harmonize inaweza likampa ugumu kwenye haya mambo matatu ambayo nimekutajia? Lakini kama unaona yote ni mepesi kwake, njoo kwenye comment alafu tujaribu kumshauri Harmonize nini ambacho akifanya kwa sasa hivi, manake tumeona mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia muda umekuwa ni mchache na kuna vitu vingi sana ambavyo anahitaji yeye kuvifanya. Umeona bwana. Na wakati huo kwenye lebo ya Konde Music Worldwide amebaki Ibra pamoja na Angela pamoja na Scales, watatu ambao wamebaki kwenye lebo hiyo. Pengine kuna msanii mwingine mpya ambaye atakuja kusainiwa pale, tutakuja tuyafahamu baadaye pia, na tutakupa updates hapa hapa Mwanza Digital, na make sure tu unabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Kama hujawahi kulibonyeza hilo neno libonyeze, alafu itatokea alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wetu na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa mara tu baada ya sisi kukuwekea habari yoyote ile mpya. Umeona bwana, mimi nakusubiri kwenye comment alafu niambie mambo haya matatu ambayo nimekwambia. Harmonize anatakiwa aende ustawi wa jamii ambako Mwijaku alipeleka malalamiko ambayo yanamhusu Paula pamoja na Kajala mama yake, na jambo la pili anatakiwa aende mahakamani kusolve issue ya Sara pamoja na yeye ambapo kitu kikubwa ni talaka, na issue ya tatu ambayo imekuja sasa hivi ni wito wa Harmonize kuitwa BASATA ambako pia ziko tuhuma za kwenda kujibu pamoja na kuweka mambo sawa baina ya lebo yake pamoja na wasanii ambao wametoka kwenye lebo hiyo, ambapo tunamzungumzia Killy pamoja na CHEED. Yes, hii ni MD Entertainment, mimi naitwa Pone Netwa na kusubiri kwenye comment.